Msanii wa Bongo Flava ama Bongo Flava kutoka Tanzania, Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki, anasema kazi ya mziki hii leo sio rahisi ilivyokuwa awali, wafuasi wakiwa na matarajio tofauti, huku msimamizi wa sanaa akiwa na masharti tofauti, na hivyo kuhitaji msanii kuwa mbunifu zaidi. Sunday Shomari amezungumza na Roma Mkatoliki katika studio zetu za Sauti Amerika hapa Washington DC, na haya hapa mahojiano yao.
Roma, unafahamika kwa maneno unapotoa nyimbo zako, unapoandika nyimbo zako, na mara nyingi umekuwa ukisema kwamba ukiandika nyimbo wakati mwingine vitu vinatokea. Hebu nieleze hii inatokea vipi, na unapofanya vitu vyako unakuwa unaangalia nini hasa? Unajua kinakuja au inakuwaje au inakutokea vipi hasa mara nyingi kwenye nyimbo zako?
Ya, inatokea si plani na sio vyote, lakini ni unajua baadaye ndo nakuja kuona, sababu mi naandika tu kama napenda kusema mziki sio kazi ya kubeba zege, yani utumii nguvu. Mziki ni kazi ya hisia, na meni kama hauna hisia hauwezi kufanya mziki, mpaka feeling zije. So ideas za nyimbo zangu na maneno nazipata nikiwa sehemu tofauti.
Wewe ni msanii ambaye ulitokea kutekwa, kitu ambacho ni kigumu na umekipitia. Kwa pengine labda kutokana na yale uliyoyapitia wakati ule, najua umekushazungumza sana kwenye vyombo vya habari, lakini kitu gani ambacho umefikiri kilisababisha wewe kufika pale ulipofika na yale kuta?
Au Mungu atakuwa na sababu na mimi. Mimi niliwapitia na najua mimi mwenyewe, yani mpaka leo nikisema niko hai, ya kuna kitu unajua tu kabisa Mungu anaweza amekupitisha hizo sehemu kwa sababu kuna kitu anataka pengine ujifunze, kuna ujumbe anataka akupe, lakini pia ana sababu zake. Siwezi jua kesho yangu itakuwaje.
Uliweza kufahamu kitu gani ambacho watekaji wako wanataka?
Mimi story yangu najua kila kitu. Mara nyingi najua kila kitu na niliwahi kuongea, lakini ndo wakati mwingine unachagua jukwaa la kuongea, lakini sio ile kama mimi sifahamu, vipo ambavyo sivifahamu, lakini vingi najua kabisa nilichukuliwaje, nilipelekwaje na kitu gani ambacho walikuwa pengine wanataka kutoka kwangu mimi.
Na kuna sheria ya mitandao sasa hivi Tanzania ambayo ina wafanya wasanii mara nyingi tunaona kamatwa na wengine wameshakamatwa mara chungu mzima, wewe mwenyewe umeshafungiwa. Sheria hii inaathiri vipi kazi yenu za kisanii hasa kwenye sanaa na utungaji?
Inatuathiri big time, kwa sababu ukifungia kazi yangu mimi au ukinipangia mimi Sunday nikikuletea nyimbo yangu wewe, obvious utaniambia huu mstari wa tatu sio mzuri, utoe. Huu mwingine sio mzuri. Na kuanzia hapo si nyimbo zetu nyingi, mimi na mwenzangu Stamina kama Rostam tu tumekuwa tukiziedit paka, yani kila nyimbo tuliotoa sisi ina version, tunatoa version ya 6. Na sio kama tunaogopa, lakini ni kwamba haitapata platform. Kwa kweli ni changamoto, ila tunajaribu kuwaweka sawa watu wa BASATA waelewe kwamba this is sanaa.
Kuna jambo ambalo pengine unalifanya ambalo wasanii wenzako wanakuwa wakifanya au unapanga kufanya ukiwa hapa?
Yeah, big time, thanks God nakutana na wasanii wengi ambao wa nyumbani lakini wanafanya shughuli zao hapa, na wengineo nakutana na some promoters na producers. Tuna link pamoja na I'm sure tutafanya kitu kizuri. Sitaki iwe safari yangu ambayo sijanufaika na kitu kama hicho.